Asante sana John, nashukuru sana kuwepo leo.
Ndio.
Nimefurahi kufika kwenye studio za East Africa Radio.
Mm.
Mimi ni mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme.
Mm.
Na nikienda kwenye mada moja kwa moja, nini suluhisho la migogoro ya ndoa?
Ndio.
Labda tuangalie kwanza kwamba ni nini chanzo cha migogoro mingi ya ndoa.
Mm.
Ukitaka kujua chanzo cha migogoro ya ndoa, lazima uende kwanza kwenye asili ya hizo ndoa zenyewe.
Yeah.
Ili useme sasa labda DJ Mackay au nani, kwa nini ana mgogoro labda na mke wake.
Mm.
Tutarudi kwenye kwa nini walioana, nini ambacho kiliwafanya wakawa pamoja.
Mm.
Kwa hiyo mimi ningewaza turudi kwenye asili ya ndoa, asili ya hawa watu kuwa pamoja.
Mm.
Watu wengi sana wanaunganika, wanaoana kwa kusudi lisilo sahihi.
Mm.
Wanaoana pengine unakuta kwa sababu wamekutana mahali fulani au kwa sababu tu wamekutana shuleni.
Mm. Ndio.
Mm.
Kwa hiyo ule uhusiano wa kishule wakaanzisha mahusiano pale chuoni, baadaye huyu anafaa kuwa mume wangu.
Mm.
Wengine saa nyingine kushinikizwa na wazazi, saa nyingine wamekutana disco, saa nyingine wamekutana kwenye viwanja fulani, wamekutana mahali fulani ambapo labda kanisani, kwa sababu nimekutana na huyu mtu kanisani, sasa naweza kuwa mke wangu.
Mm.
Kwa hiyo unakuta kilichowaunganisha hakikuwa kitu sahihi.
Yeah, ndio. Mm.
Hakukuwa na upendo wa kweli. Kwa hiyo unakuta mtu pengine anakuja kwa DJ Mackay labda kwa sababu ana jina labda kubwa,
Mm.
Mm.
Ndio.
au pengine kwa sababu ni mtangazaji huyu, sasa anavutiwa, anaingia kwenye hayo mahusiano.
Kweli. Kweli. Mm.
Akishaingia kwenye hayo mahusiano hakuwa amempenda.
Mm.
Yeye aliolewa na amefuata utangazaji,
Amefuata kitu.
Mm.
Sasa.
amefuata elimu, amefuata hela, hana upendo wa kweli.
Mm. Wa ukweli.
Mm.
Sasa anapofika kule ndani sasa kwenye ndoa sasa kule ndani, kwa sababu kuna vurugu zitaisha, utakuwa umeshazoea kama ni hela, kama ni elimu, sasa kama ni John tayari
Mm.
Mm.
mmeshafahamiana.
Kama ni jino ushalisikia sana.
Umeshalisikia sana. Sasa inafika mahali unataka ule upendo wa kweli.
Ndio. Mm.
Ndio.
Sasa watu wengi sana wanakutana na watu wao sahihi, wanawapenda kwa dhati wakiwa tayari kwenye ndoa.
Ndio.
Yaani ana ushamuona miaka mitatu minne ndo ana huko kazini, wapi huko mtaani, ndo anakutana na mtu ambaye anahisia naye.
Mm. Ehe, yani akiwa kwenye ndoa ndo
Yes. Kwa hiyo vita inaanzia hapo, shida inaanzia hapo.
Eh.
Kwa hiyo chanzo au asili ya ninyi kuishi pamoja ilikuwa ni nini?
Mm.
Kwa hiyo migogoro mingi inasababishwa kwamba watu wengi wameingia kwenye ndoa wakiwa na mitazamo potofu, wameingia kwenye ndoa wakiwa hawako na upendo wa dhati na ile ndoa.
Yes. Mm.
Sasa mwisho wa siku sasa mtu anarudi kwenye mtu anayempenda, anarudi kwa mtu aliye na hisia naye, na hapo sasa utakuta hiyo ndoa inaanza kuwa na vurugu.
Mm.
Na kunakuwa na influence nyingi huku nje, labda ni wazazi, labda mwingine anaolewa kwa sababu ya umri, anaona umri unakimbia, wenzake wote amemaliza nao chuo, anaona harusi zinapostiwa huku na huku.
Mm. Mm. Unakimbia ndio.
Sasa yeye afanyeje?
Mm.
Anamuona kabisa John sio mtu sahihi kwake, lakini afanyeje?
Mm. Anajua kabisa huyu sio sahihi.
Anamuona kabisa sio sahihi, lakini ana influence ya wazazi, ana influence ya marafiki.
Eh. Mm.
Umekwama wapi? Ni nini? Una shida gani wewe? Mbona wenzako wote juzi tumeenda kwa fulani na fulani,
Mm.
Mm.
hawa wote ni rika lako, wewe una shida gani?
Ile pressure ile.
Ile pressure kutoka huko kwa wazazi, pressure kutoka kwenye jamii.
Mm.
Kwa anaamua sasa ni yeyote atakaye kuja.
Ndio.
Kwa hiyo mtu wanakuambia kabisa kwa umri huu niliye nayo. Ukimuuliza, ukifuata mtu ana miaka fulani, wewe sasa vipi kuhusu kuolewa au vipi kuhusu kuoa?
Bo.
Unataka mume wa aina gani?
Eh.
Sasa hapa nilipofika tena
Yoyote.
Yoyote tu.
yeyote yule atakaye, yeyote ambaye atatokea.
Yoyote atakayejitokeza.
Sasa akiingia, yes, ameshakata tamaa.
Hapo anakuwa kashakata tamaa sasa. Mm.
Akiingia kwa sababu ni yeyote, ili kujibu majibu ya jamii au ya rika lake au ya wazazi wake,
Yeah.
Mm.
kule ndani akishaingia sasa atatulia,
Mm.
Mm.
sababu ile pressure ya ndoa si itakuwa imeisha.
Mm.
Sasa anaanza sasa moyoni kutafuta mtu sahihi sasa.
Mm.
Yeah, kwa hiyo kwa nini unaingia kwenye ndoa? Kwa nini unaolewa?
Mm.
Kwa nini unaolewa? Wengine wanataka kuolewa wakimbia aibu labda ya kuzaa nje ya ndoa.
Ndio.
Wengine wanataka kuolewa kwa hiyo yes, kwamba hivi nikizaa tu hivi sina mke.
Kwa sasa hivi wengi sana. Mm.
Na wazazi wengine wanawaambia watoto wao, bana, kama umekosa hata mume, leta basi hata mtoto.
Mm.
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 Tupate mjukuu.
Fanya hivi na hivi. Yes. Kwa hiyo ni nini?
Mm.
Na wengine wanaingia kwa sababu ya ndoa. Kwa hiyo kwa nini mtu ameingia kwenye hiyo ndoa?
Yes.
Umeingia hapo. Wengine ni kwa sababu za kiuchumi.
Mm.
Kwa migogoro mingi ina changamoto. Kuna sababu nyingi ambazo zinapelekea migogoro ya kwenye ndoa.
Mm.
Saa nyingine ninyi watu ambao mna majina makubwa nao ni changamoto. Kama umeolewa na mtu ambaye yeye ni wa kawaida, sasa kwa nafasi yako, kwa
Mm.
Ndio.
jina lako, ma Mawasiliano
Mm.
Mm.
yakoje pale ndani?
Mm.
Hapo sasa.
Mawasiliano yanakuwaje?
Mm.
Wewe umeolewa na mtu sasa, kwa sababu ana jina kubwa, ana pesa, labda ni tajiri, hawezi kukaa hivi akazungumza.
Mm.
Hawezi kumsikiliza mke wako.
Mm.
Unamwona tu ni wa kawaida, yuko pale nyumbani. Wewe unajiona kwenye status una followers sijui elfu ngapi kwenye YouTube, afu yeye unamuona hana followers hata mmoja,
Ndio, ndio.
Kweli.
yuko tu pale mtaani, ni wa kawaida, jina lako ni kubwa.
Jina lako ni kubwa kuliko wewe umemwacha hapa na Mbagala huko.
Yes, unaona sasa ataniambia nini huyu?
Mm.
Kweli.
Ataongea na mimi nini huyu? Kwa hiyo akikwambia bwana baba, kuna hiki na hiki labda tungefanya, unaona huyu ananishauri kitu gani?
Mm. Unadharau sasa mbona?
Unadharau, unafahamiana na watu wakubwa, watu wenye heshima, yeye atakwambia nini?
Eh. Mm.
Dikteta.
Yani madikteta.
Unaona?
Haya.
Kwa hiyo sasa inakuja nini? Tayari kunakuwa kuna gap ya communication.
Mm.
Lakini kama sio kila mtu anaweza kusikiliza.
Yeah.
Kama tukivua vyeo vyetu, tukavua heshima zetu, kama tukijua kama sasa tunaenda kwenye ndoa zetu, kama sasa unarudi nyumbani ukavua lile jina
Yeah.
Kila kitu
lako na ule ukubwa wako ukavua, ukajua hapa sasa kila kitu kaweka pembeni.
Pesa zako weka pembeni.
Sasa naingia hapa, mimi ni mume, huyu ni mke wangu, mkazungumza mambo ya familia, ukampa nafasi, ukampa muda, mkaongea.
Yeah.
Hiyo migogoro ni ngumu sana kuwepo.
Yes, nimependa sana umezungumzia issue ya communication. Pengine uzungumze zaidi umuhimu wa communication kwenye ndoa.
Yes.
Mm.
Communication ni muhimu sana. Communication ikipotea, hata sisi ni watumishi wa Mungu.
Yeah.
Mungu ametuacha ili mahusiano yetu na Mungu yawe mazuri, lazima tuombe. Lazima uombe kila siku.
Exactly.
Hata kama ni wenzetu Waislamu ndo wanaomba mara 5 kwa siku.
Ndio. Mm.
Wakristo wanaomba, kuna taratibu za kuomba. Sasa kama ili tuwe na mahusiano yetu na Mungu yawe imara, lazima kuwe na maombi.
Mm. Mm.
Sasa na sisi kwenye familia zetu
Mm.
mawasiliano ni muhimu sana. Lakini utashangaa sana kabla hujawa na jina kubwa au kabla hujawa na cheo, kabla huja nini, mnaweza mkazungumza.
Yeah.
Lakini sasa hivi ukipigiwa simu, umekula. Unasema umekosa kazi za kufanya, nitaachaje kula, si niko ofisini hapa. Lakini kumbe mwenzako, communication ni muhimu sana.
Eh.
Kupata muda wa kumsikiliza mwenzako, kupata muda wa kuongea na mwenzako, kumpa nafasi.
Mm.
Ameshinda pale. Wanasaikolojia wengi wanasema, mimi sio mtaalamu huko, kwamba msikilize hata kama anaongea ujinga.
Mm. Yeah, listening muhimu sana hiyo.
Yes, msikilize.
Yeah. Yeah.
Hata kama anakuambia bana paka wa fulani mchana alikuja hapa.
Msikilize.
Unajua wewe unaweza kuwa umetoka kwenye usimpuuzie kwenye
Usimpuzie.
Yeah.
mambo yako mengi. Alafu anaanza kueleza habari ya mfanyakazi. Yaani huyu dada wa nyumbani bana leo amefanya kitu cha ajabu.
Yeah.
Yaani wewe unaona hichi kitu hivi ananiambia nini?
Yeah. Kwake yeye ni muhimu sana.
Kwako yeye ni muhimu sana.
Mm.
Ndio maana nakwambia, si ndio?
Yes.
Mm.
Na kuanzia hapo ndio kutakuja na lingine na lingine na lingine na lingine.
Yeah. Mm-hmm.
Kwa hiyo mawasiliano yakisha kuwa hayapo, lazima kutatengenezwa kitu kingine.
Mm. Yes.
Lazima kuna shida itatokea.
Okay.
Kwa hiyo kuwe na mawasiliano mazuri, kila mtu awe na muda wa kumsikiliza.
Mm-hmm.
Na sio kwa sisi wanaume tu, hata kwa wanawake.
Mm.
Wanawake nao siku hizi ni changamoto sana.
Mm.
Akishakuwa amefanikiwa, akishaenda mbali kidogo, ni changamoto kupata muda wa kusikiliza.
Yeah. Yes.
Kwa hiyo ni vizuri tuwe na nafasi ya kusikilizana.
Okay.
La baadhi ya hata wadada wa kazi na vitu kama hivyo kuingilia pale. Natamani kujua wapi ambako tunafeli kama baba, labda baba anafeli wapi kwenye ndoa zetu hizi, mama naye anafeli wapi, ukiambatanisha na kumjibu huyu ambaye ameuliza swali lake.
Asante, asante. Tunawashukuru wasikilizaji wote ambao wametuma maswali yao. Mimi niseme tu kwa kifupi, kama tungeweza kupigana au kushinda jini linaitwa utandawazi, ndoa nyingi sana zingekuwa salama.
Mm. Ndio.
Masuala ya utandawazi haya, hii social media hizi zimeharibu sana ndoa za watu, na wanawake wanapata mafundisho mengi mno.
Mm, mm. Mm.
Hizi tamthilia hizi zinaharibu sana.
Mm.
Ndio.
Yaani kuna mtu we uko hapa, mke anafuatilia, kwa hiyo anakuja kuishi maisha ya tamthilia ndani ya ndoa.
Hapo sasa.
Mm.
Kwa hiyo ana fulani anaishi hivi, yeye na mpenzi wako anaishi kwenye tamthilia, wamegombana, kwa hiyo akigombana. Kwa hiyo ukifuatilia sana hata hapa Tanzania utagundua kwamba mpaka wasanii wengi wanaishi maisha kama, mpaka kuongea, mpaka wanabadilika, mpaka kuongea,
Mm. Ndio.
Yeah, ni kweli.
mpaka kuvaa, mpaka kinini, kama vile ambavyo ameona kwenye tamthilia. Kwa hiyo kuna mambo mengi ni ya kigeni ambayo tumeyachukua na kwa sababu ya utandawazi tumeyaingiza kwenye ndoa.
Mm.
Na sasa kwa sababu hiyo majukumu ya baba ni yapi, majukumu ya mama ni yapi? Sio sawa.
Mm.
Mfanyakazi ana mipaka yake, baba ana mipaka yake, mama ana mipaka yake. Lakini kwa sababu ya huu utandawazi, na kwa sababu ya haya mambo mengi ya 50 kwa 50, mke wako wewe hataona umuhimu wa kukutengea hata chakula mezani.
Mm. Yeah. Mm.
Unaelewa?
Hataona umuhimu wa kutandika hicho kitanda kwa sababu 50 kwa 50, kama alitandika jana, leo atasema na leo utandike na wewe.
Ndio. Leo ni wewe.
Kama anaweza kuamka akaenda jikoni akachota chakula na wewe. Uzungu tumeuleta sasa. Ndio maana ndoa za wazee wetu zilidumu sana, kwa sababu miaka hiyo hakukuwa na hizi vurugu za utandawazi hapa. Kwa hiyo kwa sababu tumeshindwa kuovercome, tumeshindwa kujua huu utandawazi uliokuja, nini tuchukue, nini tusichukue. Sisi tumechukua kila kitu, matokeo yake hatuwezi kuwa na ndoa salama. Kwa sababu sasa mfanyakazi atakudekia mpaka chumbani. Mfanyakazi atadeki chumbani, atafua nguo za mume wako. Hivyo vitu sio sahihi.
Lakini sasa maisha ya sasa hivi bwana, tuko bize wote.
Ndio. Ndio.
Mbona asideki tu, tatizo liko wapi?
Eh?
Mbona asipike tu, tatizo liko wapi? Mbona asifue nguo yangu, tatizo liko wapi?
Okay, kwa sababu tuko busy, kwa sababu tuko busy, kwa sababu
Nani?
Mimi na mke wangu tuko bize wote.
ndio.
Yani yeye akiingia deki, tatizo liko wapi?
Kwa sababu tuko busy, kama anaweza kukudekia na kukufulia na kukupasia na kukupikia, na kama tuko busy, kama mama yuko busy hawezi kufanya hizo shughuli.
Yeah.
Awe busy asaidiwe na hizo shughuli zingine za kitandani. Awe busy pia. Kwa sababu tuko busy.
Jackson, mbona umeenda deep sana?
No. Kwa sababu unajua mtu akichungulia hivi, mtu akichungulia ukamruhusu akachungulia hivi, akaingiza kajicho, baadaye anaingiza na pua, baadaye na kichwa.
Fact. Eh.
Kwa sababu atakupikia. Mwisho wa siku wewe utakayemwambia unakula nini sio mke wako.
Lakini
Mfanya kazi.
Utakayemwambia hiki chakula ni kizuri sio tena mke wako. Sasa utamwambia ni kizuri sio yeye amepika. Utakayemwambia nakushukuru kwa chakula sio mke wako.
Mke. Eh.
Ndio.
Mfanya kazi.
Sio mke wako. Umeelewa hicho kitu?
Ndio.
Atakaye kupangia nguo ya kuvaa, kama unajua kesho unataka kuvaa nguo fulani, labda ni chafu, utakayemwambia ni nani? Kwa sababu mke yuko busy, utamwambia bana, dada nisaidie kesho nitavaa suruali fulani.
Ndio.
Anaye anaweza akakwambia, lakini ukivaa na ile shati haikupendezi, kwa hiyo ungevaa na hii.
Vaa na hii hapo sasa mfanyakazi anaanza kubinua mdomo.
Naye atajiongeza. Naye atajiongeza. Naye ataamua, atajiongeza, atakwambia baba, hii shati ukivaa na hii ndio utafanya nini?
Mfanyakazi. Eh. Utapendeza.
Utapendeza. Na wewe kweli umevaa, umekuja huko ofisini umeambiwa uko vizuri.
Uko bien. Kumbe mfanyakazi.
Umeelewa? Ni mfanyakazi ndio.
Kwa sababu anapiga pasi, yeye, si ndio?
Lakini
Anafua yeye.
Anafua yeye, anapiga pasi, anapanga yeye kwenye, kwa sababu huyo mwanamke ambaye hawezi kukufulia, hawezi kuipanga hiyo nguo kwenye kabati.
Anakuchagulia tu. Kabisa.
Huyo mwanamke ambaye hawezi kukufulia, hawezi kupasi hiyo nguo.
Kweli.
okay, sasa kuna msikilizaji ambaye anawaza, ana swali. Yeye pamoja na mume wake wote wako busy from 9 to 5.
Ndio.
Yeye pia ni binadamu.
Ndio.
Wamefika nyumbani muda the same time, wanadada wa ndani. Sasa mke tena ndiye aanze kuhangaika kwa yote hayo yote hayo na maisha ya sasa hivi.
Ndio maana sasa kila kitu kifanyike kwa kiasi. Kila kitu kifanyike. Familia nyingi ziko hivyo, mimi naelewa.
Yeah.
Lakini nataka niseme kwa mfano nguo zako zinaweza kufuliwa na mfanyakazi, lakini wewe usijue. Usijue kwa sababu mama ana namna yake atafanya. Lakini wanawake wengi, mwanamke anayejitambua ana vitu ambavyo hata ruhusu mfanyakazi avifanye kwa mume wake, hata kama atapika, lakini kile chakula kutoa jikoni kuleta mezani mwenyewe atafanya.
Ndio. Mwenyewe.
Sahani yako nini ni yeye atafanya. Maana kama mwanamke atafua zile nguo, kuzichukua, kuziweka ndani, kuzikunja, kuzipasi, atafanya mama, hata kama amechoka, hata kama amefanyaje. Si umeelewa hicho kitu? Kuna vitu havina excuse. Ukishakuwa umeolewa, kuna vitu huwezi kuanza kusema nimechoka sana, nimefanya. Kwani umechoka sana watoto wasile? Umechoka sana watu walale na njaa. Umechoka sana watoto wasiende. Maisha ni magumu, kwa hiyo watu wasisome, watu wasile, watu wasifanyeje. Kuna vitu hata wewe baba huna excuse. Yaani watu huwezi kusema leo sina hela hawatakula. Haiwezi kuwa excuse wakati wewe ni baba. Kuna vitu havina excuse. Kwa hiyo kuna vitu hatutaviangalia, ila tunataka kila mtu asimame kwenye wajibu wake. Usipokubali kusimama kwenye wajibu wako, unafungua milango. Sisi kwenye lugha yetu ile ya kule madhabahuni tunasema unafungua milango ya adui. Wewe mwenyewe alafu baadaye utatafuta sana mchawi.
Na maadui wako wengi sana. Eh.
Baadaye sasa huyu mwanamke aliyoko bize huyu, baadaye atakuwa ana muda mrefu, anapata muda wa kuja kwenye maombi, atapata muda wa kwenda kwa kanisani, atapata muda wa kutafuta ni nini
Ndio. Eh.
Yeah.
kinambadilisha mume wangu. Lakini kumbe ni wewe umeshindwa kusimama kwenye nafasi yako. Kwa kila mtu, mwanaume asimame kwenye nafasi yake, Na sasa hivi tuna wanaume wengi ambao sio responsible, wanaume wengi sio responsible.
Ndio. Ndio. Yeah.
Mwanaume asimame kwenye nafasi yake, mwanamke na yeye asimame kwenye nafasi yake. Na sisi yes.
Hapa ngoma draw. Mm.
Kwa hiyo hicho ndio ambacho naweza nikashauri kwamba mwanamke ambaye ananisikiliza, usidelegate majukumu yote kwa mfanyakazi.
Mm.
Usifanye hivyo, hasa yale yanayomhusu mume wako. Usifanye hivyo. Baba ajulikane ni baba, ajulikane ni nini, ijulikane, kila mtu ajue mipaka yake pale ndani.
Sawa sawa.
Inakuwa ni nzuri. Kwa hiyo tuachane na hii utandawazi, turudi kwenye misingi ya neno la Mungu pia linasema nini.
Mm.
Kwa hiyo nafikiri sasa nitaeleza pale kwenye, kama mtaniruhusu, kwenye nini ambacho kifanyike.
Yes, sasa hivi.
Nini ambacho kifanyike kwa ajili ya ndoa.
Ndio.
Tunapozungumza ndoa kwa watu wote, msingi wa ndoa ni Mungu.
Mm, kweli.
Yaani iwe ni Waislamu iwe ni Kristo, msingi wa ndoa ni Mungu. Mungu ndiye amesema nendeni mkazae muongezeke. Mungu ndiye amesema sisi wa Kristo, Adamu akalala, Mungu akasema sio vyema mtu huyu akae peke yake, nitamfanyia msaidizi.
Mm. Yeah.
Kwa hiyo namba moja, ili ndoa iwe salama, lazima kila mtu arudi kwa Mungu wake. Kila mtu arudi kwenye misingi. Na amri kuu kwenye Biblia, amri kuu ni upendo.
Mm.
Kila mtu arudi kwenye misingi kwamba ndoa ni Mungu. Kama ndoa ni Mungu aliye ndio muasisi wa ndoa. Yaani ndoa kwenye Biblia, ndoa ya kwanza ilifungwa na Mungu mwenyewe.
Mm.
Mungu ndo alisema sio vyema huyu mtu akae peke yake, akamtengeneza msaidizi. Kwa hiyo turudi kwenye misingi ya neno, turudi kwenye msingi wa Mungu.
Mm.
Na Mungu amesema nini? Amesema mke atamwacha mume wake, mke ataacha wazazi wake, sijui na mume ataacha wazazi wake, wote watakuwa ni mwili mmoja.
Moja.
Tukubali tuwe mwili mmoja.
Mm.
Tukubali sasa sisi ni jambo letu moja.
Mm.
Tuna nia mamoja, tunawaza mamoja, tukubali hivyo. Lakini maandiko yanasema nini? Maandiko yanasema kwamba tukisharudi kwenye chanzo, kumbuka nimesema turudi kwa Mungu, turudi kwenye chanzo, turuhusu amri kuu ambayo ni upendo. Maandiko yanasema mpende jirani yako kama tu jirani unatakiwa umpende kama nafsi yako. Mke wako unatakiwa umpende.
Kama unavyojipenda ndio.
Mm.
Jirani unatakiwa umpende kama, si dini zote zinasema wapende maadui zenu, sio? Wapende hata maadui zetu tuwapende kama adui yako.
Na adui simwombee njaa, si ndio?
Mm.
Vitabu vya dini vyote wapende,
Njaa ni hatari eh.
Basa.
mpende jirani, mpende adui. Sasa kama adui unatakiwa umpende, mkeo unatakiwa umfanyeje?
Eh.
Umpende zaidi.
Umpende zaidi. Lakini maandiko yanasema enyi wanawake watiini waume zenu.
Zenu.
Hapo kuna kazi.
Unaelewa? Mwanamke akae kwenye nafasi yake, amtii mume wake.
Mm. Mm.
Amtii mume wake. Akimtii mume wake bila kujali elimu yake ikoje, kazi yake, ofisini kwake.
Haijalishi.
Yaani hata kama huku ofisini yeye ni mkurugenzi top na mume wake kule akifika mume wake anaendesha mkokoteni, anatakiwa akirudi pale nyumbani amtii yule pale ndio mume wake, amtii.
Mm. Hiyo itakuwa topic ya siku nyingine, maana hiyo da hapo message nyingi sana.
Umeelewa? Na mwanaume, maandiko yanasema enyi waume wapendeni wake zenu.
Eh, yes.
Sisi tumeambiwa tuwapende, wao wanatakiwa watutii.
Eh, ndio. Submission hiyo.
Kama hiyo tukiweza kuconnect hicho kitu, kutakuwa na amani kwenye ndoa zetu.
Yeah.
Kutakuwa na amani.
Okay.
Na la mwisho
Pagumu hapo.
Yes.
niseme kwamba usichokipenda, maandiko yanasema usichokipenda usimtendee mwenzio.
Mm. Mm.
Umeelewa? Yaani kile ambacho ukipendi, chochote unataka kufanya kwa mwenzako, fikiri ni mimi ningetendewa ingekuwaje.
Ingekuwaje?
Yale usiopenda kufanyiwa usimfanyie na mwingine.
Mwenzako.
Kwenye Biblia kuna kitu kinaitwa tunda la Roho. Tunda la Roho ambalo limeelezwa ni upendo, uvumilivu, amani, utu wema, sijui nini.
Mm.
Tukiwa na tunda la Roho ndani ya ndoa zetu, tukawa na upendo, tukawa wavumilivu, tukawa na kusikilizana, tukawa na kusameheana, tukawa na hivi vitu vingine vyote vinawezekana.
Mm. Yes.
Yes.
Asante sana mwalimu, lakini pia mtumishi wa Mungu Jackson Mndeme. Tulikuwa tunazungumzia masuala ya ndoa, umeweka sawa kabisa. Shukran sana.
Asante sana. Asante.